الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1448 katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Khaybar. Tumeeleza matukio mengi yaliyotokea katika vita hivi na tulimalizia kuwa katika ngome ya mwisho Kinanatu ibnu Abi al-Huqayq al-Yahudi alitaka sulhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaweka masharti. Miongoni mwa masharti waliyotaja, yukhalluna baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baina ma kana lahum min malin wa ardhin wa ala as-safra'i wal bayda'i adh-dhahab wal fidda, kuwa watamwachia Mtume sallallahu alayhi wasallam mali yote iliyokuwa pale Khaybar na dhahabu na fidda, silaha mpaka nguo, illa thawban ala dhahri insan, isipokuwa nguo aliyovaa mtu basi atatoka nayo peke yake, na yeye hata wagusa na madhara yoyote, la wale wapiganaji wala watoto wao wala wake zao wataondoka. Na katika masharti wakataja kuwa alla yaktumu wala yughayibu shay'an, kuwa hawataficha chochote, hakuna chochote ambacho watakificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotaja haya masharti akawaambia hivi: wabari'at minkum dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi in katamtumuni shay'an, mukificha kitu mujue dhimma ya Allah na dhimma ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam iko mbali na nyinyi, kwa itakuwa mmevunja ahadi. Lakini ni jambo ambalo linajulikana kwa Mayahudi kuwa ni wingi wa kuvunja ahadi. Katika tarehe yao wajulikana hivyo. Mayahudi baada ya kukubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkataba huu ambao tuliutaja, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wao watabakia pale Khaybar, watasimamia yale mashamba ya mitende, wawape nusu katika mazao na nusu wachukue Mtume sallam na masahaba wake. Na kwa kuwa wakati ule tulitaja kuwa hawakuwa na watumwa wanaoweza kufanya kazi katika mashamba yale, na wale Mayahudi wa Khaybar walikuwa ndio wajuzi zaidi wa ardhi yao kuliko mtu yeyote mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia hilo kwa sharti kuwa siku yoyote nitakapowaambia muondoke mtaondoka. Wakawaambia natrukukum ala dhalika ma shi'na, tutawaacha katika hali kama hiyo kwa kadri ya tunavyotaka sisi, siku tukiwaambia muondoke mtaondoka. Na walibakia mpaka wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati wa utawala wa Umar radhiyallahu anhu aliwaondoa, akawafukuza, Akasongeza mbali zaidi. Na alikuwa na hikma kubwa sana ya kuwaweka mbali. Nenda kasome tarehe ya Mayahudi, utakuta kuwa wamefukuzwa zaidi ya nchi 100. Kila nchi wanaokwenda wafukuzwa. Sikwambii nchi za Kiislamu, hata nchi zao za kikafiri pia hawawezi kuishi nao. Hata hawa mnaowaona leo katika nchi za kikafiri zinazosema tuko pamoja na daulati Yahud ambao waita Israeli, wale wanaosema hivyo, lau kama watapelekewa Mayahudi 1000 tu kisha wakawekewa hivi, mfahamu, ni kama wamechukua kunguni kisha ukambwagia mtu kwenye kitanda chake kisha umwangalia atatoboa huyu mpaka asubuhi. Wallahi alazim, watageuka hawa watu kwa muda mfupi sana, waseme hatujaona watu makhain na wabaya kama hao. Ni watu khulqa yao iko hivyo. Sio ati ukimuondoa mahali pamoja ukimweleka kwingine atafanya adabu. Wao waishi hivyo. Khiana ndio kazi yao, ghushi ndio mambo yao, hasad ndio mambo yao, sihr ndio mambo yao. Yu'minuna biljibti wattaghut wa akhdhihim riba wa aklihim amwal an-nas bilbatil. Haya yote ni katika sifa Allah amezieleza. Wayasauna fil ardi fasada, sifa zao hizo. Kwa Mtume sallam aliwabakisha kwa sharti, kwa siku tukiwaambia muondoke, bimaana tukitosheka kuwa hatuwahitaji tutawaondoa. Tumekubaliana, mkataba ukapita. وعلى الرغم من هذه المعاهدة فقد غيب ابن أبي الحقيق مسكا فيه مال وحلي لحيي بن أخطب، وكان قد قتل في غزوة بني قريظة كما تقدم. Pamoja na ahadi hii waliochukua watoto wa huyu bwana aliyeweka ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Kinana, watoto wake tu wawili, wa kwanza walioficha dhahabu katika gunia la ngozi, walisema kila kitu wataweka wazi. Wakachukua dhahabu za Huyay ibn Akhtab, alikuwa na dhahabu, akazipeleka Khaibar kuzificha kule wakati alipokuwa na Bani Quraidha. Na Huyay ibn Akhtab aliuawa pamoja na Bani Quraidha, hatulieleza huko nyuma. Wakachukua zile dhahabu wakazificha. Hili jambo likawa ni mojawapo katika kuvunja mkataba ambao tayari walikuwa wamekubaliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar radhiyallahu anhu akieleza ili tukio sema, faghayyabu maskan li Huyay ibn Akhtab. Maskan, mask ni jingozi lile la mnyama latengezwa kama mfano wa gunia, kisha lawekwa vitu ndani, wakalificha. Na huyu Huyay ibn Akhtab ndiye baba yake tu Ummul Mu'minina Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Ummul Mu'minina Safiya radhiyallahu anha. Huyay ibn Akhtab alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti yake ni mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Safiya binti Huyay radhiyallahu anha. Kwa baba yake aliuawa kule na Bani Quraidha. Sasa hawa walikuwa na mali yake ya dhahabu. Wakana ihtamalahu ma'ahu yawma Bani Nadir hina ujliyat an-Nadir. Wakati Bani Nadir walipoondolewa Madina, yeye alibeba kalipeleka Khaibar kule. Fihi huliyuhum, ndani yake kuna mapambo, dhahabu, fidda ziko pale. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li'ammi Huyay, Mtume sana akamwambia ammi yake Huyay, ma fa'ala masku Huyay alladhi jaa bihi min an-Nadhir, ile gunia la ngozi lile la Huyay ibn Akhtab liko wapi? Silioni la dhahabu lile, ndani mna dhahabu. Faqala adhhabathu an-nafaqat wal-hurub, limekwisha bwana, vita hivi nini tumetoa toa tukanunua nunua silaha na nini mpaka likaisha na matumizi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, al-ahdu qarib wal malu akthar min dhalika, hiyo dhahabu haikuletwa zamani, ni karibuni tu imeletwa hapa, na ile mali ilikuwa ni nyingi kuliko haya maneno unayozungumza. Kuna kitu waficha. Huu ni ammi yake Huyay ibn Akhtab. Fadafa'ahu Rasulullah sallam ila Zubair ibn Awam. Mtume sallam akampa Zubair ibn Awam, chukue huyu bwana muulize maswali kule kando, mwache kujibu, simuelewa, mtandike paka aseme, huyu atazungumza. Famassahu bi'adhab, akamwadhibu kule. Kuna mambo yaweza kufanywa, wewe utazungumza tu pole pole. Hata siku hizi pia kila nchi ina system yake za kushikwa wewe sijui wasema mfano ushikwe, alafu hizi kucha zako hizi mtu achukue pini alafu aanze kutia pole pole katikati ya kucha na ngozi. Wasemaje? Ulikuwa wasemaje? Dungo huko. Wajikuta ngoja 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 kabla hujaiweka hapo. Nitakwambia kila kitu. Wewe ufikirie machezo. Mfano nakupa, ichukuliwe sindano kisha itiwe humu. Hata haraka yeye. Nashikwa tiwa pole pole. Na kuna wengine wafanya ukatili zaidi. Kwenye serikali zingine washikwa kisha anza jamaa wa jana pliers ile anza kung'oa meno, fungua meno ka moja moja, waanza kuwa mapengo. Ukitolewa la kwanza tu utasema kila kitu. Kila mmoja na njia zake. Kuna wengine upigwa kwa shoti, kuna wengine wana njia zao wajua wenyewe, lakini kuna njia watatumia utasema kila kitu. Kwa ukapewa Zubair ibn Awam, nenda huyu kamuulize, atasema. Akimgusa kidogo tu hivi, faqala qad ra'aytu Huyayan yatufu fi kharibatin hahuna, sasa nilimuona Huyay akizunguka zunguka hapa kwenye hili gofu, nafikiri amewacha hapa. Hapo hapo akazungumza. Fadhahabu fatafu fawajadu almaska fi kharibatin, wakienda pale wakalipata lile gunia limejaa dhahabu na nini katika lile gofu. Mtume sallam alipoona hivyo, hii ni khiana ya kwanza ameifanya, watoto wake wawili wamefanya hii khiana. Faqatala Rasulullah sallam ibnai Abi al-Huqayq, watoto wake wawili akawakata kichwa, kaamrisha wakatwa kichwa. Ahaduhuma huwa Kinana ibn Rabi' ibn Abi al-Huqayq zawju Safiya binti Huyay radhiyallahu anha, na mmoja wao alikuwa ni mume wake tu Safiya binti Huyay kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wale waliouawa. Kwa habari zao hawa zikaishia hivi. Thumma qasama Rasulullah sallam ghanaim Khaybar baina ahli al-Hudaybiyah, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa ngawira za Khaybar kwa wale waliohudhuria sulhul Hudaybiyah, wale ambao Allah ameteremsha aya laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Ndio hii fathu Khaybar. Kwa hii ilikuwa Allah amewaahidi watu wa Hudaybiyah, qali anna Allah ta'ala kana wa'adahum iyaha, kwa kuwa aliwaahidi wale masahaba waliohudhuria Hudaybiyah, Mtume sallama akawagawia waliohudhuria katika sulhul Hudaybiyah. Na hakuna aliyekuwa hayupo wakati ule akigawanya isipokuwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Faqasama lahu Rasulullah sallam kasahmi man hadaraha, Mtume sallam akamgawia kana kwamba amehudhuria pale, sababu alikuwepo katika wale waliochukua bai'a kwa Mtume sallam sulhul Hudaybiyah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyogawa ngawira za Khaybar alizigawanya mara mbili. Nusu aliwagawia wale waliohudhuria katika vile vita na wale wa sulhul Hudaybiyah kule, na nusu ya pili akaiweka kwa ajili ya mahitaji ya serikali ya Kiislamu. Kunapohitajika jambo lolote kwa ajili ya vita, kwa ajili ya jambo lolote ambalo ni muhimu kwa serikali ya Kiislamu, nusu yake itasaidia katika hilo. Kwa Mtume sallama akawagawia zile ngawira. Kwa namna ngawira zilivyokuwa nyingi, لما رجع المسلمون إلى المدينة رد المهاجرون إلى الأنصار منائحهم التي منحوهم إياها لما قدموا عليهم المدينة. Walipokuja muhajirun Madina, Ansar waligawanya na wao vitu vingi sana, sababu walikuwa ni maskini, hawana chochote. Kwa hiyo waliwapa katika wanyama wao, katika tende zao walizokuwa wakivuna, walikuwa wakiwagawanyia ndugu zao muhajirin. Lakini kwa wingi wa ngawira zilizopatikana kule Khaibar, mpaka muhajirun waliporudi wakaregesha zote zile walizopewa na nani? Na Ansar. So kuanzia sasa hatuhitaji tena, tumetosheka. Kwa namna zile ngawira zilivyokuwa nyingi. Aisha radhiyallahu anha asema, lamma futihat Khaybar, Khaybar ilivyofanywa fathi, qulna alana nashba'u min at-tamr, sasa hivi ndio tutashiba tende, maanake kulikuwa na mitende mingi sana. Ibn Umar radhiyallahu anhu fi al-Bukhari qala ma shabi'na hatta fatahna Khaybar. Masahaba wasema hatukushiba mpaka tulipofanya fathu ya Khaybar ndio tukaanza kushiba. Yani masahaba walikuwa katika hali ngumu, katika siku zao za kawaida hawajui kitu chaitwa shibe. Leo sisi twashiba kila siku. Masahaba hawajui shibe mpaka walipofanya fathu ya Khaybar ndio wakaanza kushiba. Na hii ya kuonyesha ile hali waliokuwa nayo masahaba, ndio Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari akasema, ay likathrati ma fiha min an-nakhil, kule Khaybar kulikuwa na mitende mingi sana. Isharatan ila annahum kanu qabla fathiha fi qillatin min al-aish, na hapa ni kuishiria kuwa kabla ya fathu ya Khaybar walikuwa katika hali ngumu sana masahaba katika maisha, na wala hutoona sahaba yoyote kabla ya hapo eti alalamika kuwa maisha magumu sijui nini. Wakiishi tu kwa kile kichache walichokipata wakamshukuru Mola wao na Allah akawafungulia. Katika matukio ambayo yametokea huko Khaybar ni kisa pengine chaweza kuwa ni maarufu kwenu, lakini nitakitaja, cha bwana mmoja bedui. Kisa chake cha ajabu sana. An Shaddad ibn al-Had anna rajulan min al-a'rab amana bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na hiki kisa kuna mazingatio makubwa sana, kisikilizeni makini, na haswa kwa tulab al-ilm, na haswa kwenye asri hii tunaoishi. Kupata jambo kama hili ni vigumu sana, lakini tuna miongoni mwa watu wa kheri na masahaba wema wengi wa kuwaiga. Mmoja wao huyu. Huyu sahaba ni bedui, hakutajwa jina lake. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini. Waqala, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhajiru ma'aka, nifanye hijra na wewe? Akamkubalia, akafanya hijra, akaja Madina, bedui tu. Faawsa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu bihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba wake kuhusu huyu bwana, yani muangalieni huyu ndugu yenu, kaeni naye vizuri, amefanya hijra akaja kwetu. Falamma kanat ghazwatu Khaybar ghanima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an faqasama. Katika hivi vita vya Khaybar huyu bwana alikuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ngawira na yeye akapewa sehemu yake, hisa yake pia akapewa. Waqasama lahu fa'ata ashabahu lahu ma qasama lahu, kisha akawapa wale wenzake kwa hiki ni cha fulani, alikuwa hayuko pale.
Kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akichunga ngamia zao. Wakana yar'a dhahrahum, yeye ndiye alikuwa akiwachungia ngamia zao. Akachunga ngamia kule wakati watu wagawanya huko, yeye yuko huko, hata habari hana. Mwanzo hataki, hayuko huko, yana mambo yake mengine, bedui yuko huko. Watu wakagawanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na hii ni ya fulani bwana, nani wako naye? Njooni, hii mtampa fulani, akirudi mtampa. Falamma jaa dafa'uhu ilayhi, yule bwana alipokuja wakampa, kwambia hizi zako, Mtume sallam amekupa. Faqala ma hadha, hii nini? Kwa nini napewa hii? Qalu, wakamwambia yule bwana, qasamahu laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiki ni kigao chako Mtume sallam amekugawia katika ngawira. Fa akhadhahu fajaahu, yule bwana akapokea, kisha akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad, hum bedui bwana. Wajua mabedui ndio walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, sababu hawajui ahkam kama hizi. Akamwambia ya Muhammad, ma ala hadha tabatuka, mimi sikukufuata wewe kwa ajili ya hii bwana, sikuja hapa kwa ajili ya ngawira ngawira na nini, sikuja hapa kwa ajili ya hilo, mimi sikukufuata wewe kwa ajili ya hili. Walakini tabatuka ala an urma hahuna, mimi nimekufuata wewe ili nidungwe mshale hapa. Akaishiria, wa ashara ila halqihi bisahmin, wa ashara ila halqihi bisahmin faamut, akaishiria katika kwenye shingo yake, nataka nidungwe mshale hapa utoke na huku. Akanyosha mahali kwenye shingo yake, nife mimi katika njia ya Allah, wa adkhula aljanna, ili niingie peponi. Sikukufuata wewe kwa sababu ya mali hii, mali chukua, sina haja nayo. Akairegesha ile mali, hana haja nayo. Sikukwambia wewe uregeshe, lakini hebu walinganizi, tuacheni tamaa. Mwacheka mkiambiwa hivyo. Kuna watu wana tamaa, na kwa tamaa hizi za kidunia mpaka mtu auza dini yake kwa ajili ya dunia. Wacheni tamaa za kijinga, zingine zina aibu. Waweza kumuona mtu bwana ustazi ustazi, mimi nawaita maustazi, kwenda kwenye harusi ya watu huku alikwa, huna hata kadi, kisha hata kwetu twapika, hata kwetu suule kwako, huku alikwa. Wewe kwa nje ustadhi mzima bwana, umekaa pale gate crasher bwana, angalia vitu vidogo vidogo hivyo kuaibisha, pilau si biriani za kuaibisha. Wallahi mtihani sana. Sasa huu ninawapa ni mfano mdogo tu, lakini kiukweli watu watakikana wajiheshimu nafsi zao, mtu ahifadhi heshima yake. Huyu sahaba tuonyesha mfano mzuri kabisa, na alikuwa ni mukhlis, ni mkweli katika maneno yake. Alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in tasduqillaha yasdukka, ikiwa utakuwa mkweli wewe na Allah, na Allah atadhihirisha ukweli wako. Falabithu qalilan thumma nahadhu fi qitali aladu, wakakaa muda hivi, kisha kukatokea vita, jihad fi sabilillah. Yule bwana akatoka katika hivyo vita. Fautiya bihi yuhmalu waqad asabahu sahmun haythu ashara, akaletwa kwa Mtume sana akiwa shauawa. Pale pale alipoishiria na kidole chake ndipo ule mshale ulipopita. Pale pale alipomwambia Mtume sallam, mimi nimekufuata nidungwe hapa. Mtume sallam amtizama, pale pale alipoishiria katika kidole chake ule mshale ukapenya pale, akauawa. Faqala an-nabiy sallam, ahuwa hu, huyu ndiye yule bwana aliyesema yale maneno? Qalu na'am, ndiye yule yule. Qala sallallahu alayhi wasallam, sadaqa Allah fasadaqahu. Huyu alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mkweli na Allah akadhihirisha ukweli wake. Fakafanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamkifini mwenyewe. Thumma qaddamahu fasalla alayhi, kisha akamtanguliza mbele akamswalia.
Wakana mimma dhahara min salatihi alayhi, katika dua masahaba waliomsikia Mtume sallam akimuombea wakati amswalia, Allahumma hadha abduka kharaja muhajiran fi sabilika faqutila shahidan fa ana alayhi shahidun, huyu mja wako ametoka kufanya hijra kwa ajili yako akauawa shahidi, na mimi ni shahidi juu yake kuwa ameuawa shahidi. Huyu bwana, hiki ndio kisa chake cha ajabu sana, na hii ya kuonyesha namna masahaba walivyokuwa na zuhud na hii dunia, na kuwa ilikuwa si chochote hii dunia. Na hii ni katika mifano ambayo mimi nikiona huwa najiuliza, kisha watu hawa waje watukano, wewe unyamaze? Hawa watu hawa sisi tuweza kuwalipa nini kwa namna walivyomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha aje mtu kavaa tairi juu ya kichwa kama tairi ya tuktuk juu ya kichwa hapa, alivaa kilemba keusi, tafikiri kabandika taya kule kichwani. Hawa mwanzo hata si tairi ya tuktuk, ni ya Mercedes. Make mbonge la kilemba ukimwona, kama anavyosema Sheikh Muqbil, amaimun ala bahaim, mijilemba imewekwa juu ya wanyama, hata si watu hao. Amekaa yeye awatusi watu hawa, hawa watu kutusiwa hao. Kisha wengine mmekaa hapa, yatakikana nini? Sababu nini? Sababu ni dunia tu. Dunia ikawafanya wengi katika watu wakateleza katika mtego wa hawa watu wa mashia hawa Rafidha. Alafu hawa jamani waovu, simuone ati mshia, kuna mshia akajifanya yani yeye haingilii, hataji, afanyi hivi. Akipata nafasi tu atadunga sindano yake ya sumu kama nyoka wale. Ikiwa wamewafanyia uadui masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataishi na wewe kwa salama. Kafana Allahu sharrahum. Kinyume chake kulikuwa na bwana mmoja, kana rajulan min Ashja mat, mmoja katika kabila la Ashja alifariki. Falam yusalli alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akakataa kumsalia. Na hii ni kwa sababu annahu ghalla min al-ghanima, huyu bwana alijepa katika zile ngawira, akachukua kitu akakificha. Nimeambia uweza kuwa sababu ndogo hivi ikakuharibia wewe kila kitu. Tazama katika Musnad Imam Ahmad, وروى كذلك هذا الحديث الحاكم بسند حسن عن زيد بن خالد الجهني أنه قال أن رجلا من المسلمين من أشجع توفي بخيبر. Nataka tufahamu kuwa hakuwa munafiki huyu bwana wala hakuwa kafiri, Muislamu. Alifariki katika kabila la Ashja, alifariki pale Khaybar. Wa annahu dhukira li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala sallu ala sahibikum. Mtume sallam akasema mswalieni mwenzenu huyo. Na hapa kuna dalili ya kuwa amewapa ruhusa ya kufanya nini? Ya kumswalia, kwa sababu alikuwa ni Muislamu, si kafiri, lakini amefanya kosa, dhambi. Mswalieni, mimi simswalie, nyinyi nendeni mkamswalie. Qala fataghayarat wujuhu alqaum lidhalika, watu wakabadilika nyuso zao, kuna nini? Falamma raa alladhi bihim, Mtume sallam alipoona kama wamebadilika sura zao, kwa nini Mtume sallam ataka kumswalia? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ghalla fi sabilillah, huyu mwenzenu amejepa katika ngawira na yuko katika jihad fi sabilillah. Fafattashna mata'ahu, tukaanza kupeksheni yale mizigo yake, kwani kajipa nini huyu? Fawajadna fihi kharazan min kharazi alyahud ma yusawi dirhamaini, tukapata shanga katika shanga zile za Mayahudi haifikii bei yake hata dirhamu mbili. Akajaribia kutoswaliwa na Mtume sana kwa sababu ya dirham mbili. Kwa mtu atakana achunge sana. Na huyu si kafiri, si kweta amekuwa kafiri, kwa sababu ya hii kitu. Mtume sallam atakuwafundisha umma wake kwa hili ni kosa.
Kef lau kama angelikuwa niletwa mtu aswali. Nyinyi mshawahi kutasawari hivyo? Yani sisi tuishi na watu mtaani na haya yatokea, na si kitambo, yanatokea kabla Ramadhani au mwezi wa Ramadhani huu uliopita tu mwaka jana. Mtu aswali hata swala moja, kazi yake ni kukaa maskani tu, mpaka yale mabenchi yamtambua, hukaa pale ikiadhiniwa tena nje ya msikiti. Mimi ilikuwa ni nje ya msikiti pale mtaani, ikiadhiniwa ikikimiwa swala, yeye yuko pale pale, wenzake wako na yeye, twenda kuswali bwana, nendeni bwana, mtanipata hapa hapa. Na naamu, enda kuswali, wenzake wakirudi wampata pale pale. Maisha yake mtu aishi hivyo, kisha mtu kafa. Sasa watu wajadiliana pale mtaani, vipi bwana, tumswalie ama tumsimswalie? Yeye alikuwa hataki kuswali tangu mwanzo, yeye mwenyewe hataki kuswali. Kwa kuwa kafa hawezi kusema, mwambeba mwampeleka msikitini. Angelikuwa yuweza kusema yule bado mzima, angewaambia mimi siendi huwa huko. Mwamswalia nini sasa mtu kama huyo? Ndio atakuwa funzo la mtaani. Wewe ulikuwa hatukuone ukiswali, wewe ulikuwa uswali. Kwa siku ukifa, tafuta mahali pa kwenda, pelekwe huko, kama ni Manyimbo upande wa pili ule pale Manyimbo pale Kiziwi pale, baada ya kumpeleka kule, umpelekeni upande wa pili, mfukie ule mzoga ili usiwaudhi watu. Kimtu haswali hata swala moja, kuna Uislamu gani tena? Sasa ikiwa mtu kwa kharaz shanga tu hazifiki dirham mbili, Mtume sallam akataa kumswalia. Moja kuleta mtu bwana haswali bwana kabisa, mwafanyia ghushi Waislamu. Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ighfir lahu warhamhu, hadha la yusalli wala salah, hataki kumsujudia Allah subhanahu. Tena hata kuna wengine hata ile Ramadhani huona haya wakaswali. Kuna wengine la Ijumaa la Ramadhani, na kuna wengine pia huona haya wakaswali Idi, kwa sababu ajua akienda kula kule wenzake kama vipi, mswali wapi, ilikuwaje khutba? Ataulizwa, atashindwa kujibu. Kwa yabidi ende kuswali ili aende akiulizwa aseme mimi ninaswali mahali fulani. Sasa kuna wengine pia hilo hawendi. We binadamu gani lakini? Alafu mwaletea Uislamu wasalie watu kama hawa bwana. Mizoga mizoga bwana isiletwe msikitini kwetu hapa. Mmoja tukimjua haswali, kwa mfano hapa mtaani hapa, labda niwe ninakufa, ati nimeambiwa huu mtu haswali hapa mtaani, alafu atakuletwa msikiti huu, tutawafukuza hapa barra, tafuta kwingine mkaswalie huko huko, tafuteni kama vitaruni huko, sijui kama wapi, mwekeni kwenye vitaru vitaru huko, mkamswalie kwenye migomba huko, lakini si kumleta msikitini kuwafanyia hadaa Waislamu. Mtu asiyeswali achaneni naye. Wallahi kuna watu ambao ni wa familia haswa, mtu haswali haswali. Kuna mmoja alikuwa haswali, namjua haswali kabisa, haswali mpaka mkewe amwambia, mimi basi, mimi ikiwa mambo ni hayo nitajiachisha. Amwacha ajiachishe, kwani lazima mimi nswali? Memfuata namwambia, vipi bwana, we kwa ajili ya swala? Yani mtu mke wako ashindana wewe kwa ajili ya, huoni aibu? Mimi bwana, mtu asinilazimishe bwana, kama nitakuswali nitaswali, kama sitaki siswali. Haswali, kafa. Ile mida ya corona ile kafa, ama niseme anjifia, akajifia. Usiseme wasiwajiona wewe, si masala wajiona wewe, ni sheria ya Allah ndivyo inavyozungumza, si mimi wala si wewe. Si kwa kuwa huyu ni fulani ukampendelea na yule fulani ukamzungumza. Bwana fulani kafa. Nakumbuka kule tupita njiani, bwana kafa. Nani fulani? Ni yeye. Sawa, kama nilikuja tena. So shajifia. Namjua mimi bwana hataki kuswali. Sikwambii kuwa eti labda pengine swala moja moja yuwapata, mbili yuwapata. Ashindana, hataki kuswali.
Kwa nini tuwafanyie ghushi Waislamu, tuambie huyu tumswalieni, mashallah ndugu yetu Muislamu, ndugu yetu Muislamu kutoka wapi aswali? Hata swala moja aswali. Mtu mpaka yapigana vita kwa ajili ya swala. Salala, aliyekuumba subhanahu wa ta'ala, anayekupa wewe kila neema, hutaki kumsujudia wewe? Wewe ikiwa hukuwa mwema mbele ya Mola wako ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tukufanyeje sasa? Tukuchukue tuanze kukusema kuwa wewe ulikuwa mwema tena, alafu tuna urongo sisi, tuna uongo sisi. Mtu akifa alikuwa mtu mzuri, kwa mtu mzuri wapi? Na wajua kuwa huyu mtu alikuwa haswali, pengine alikuwa tapeli, ama mtakaa kama wale jamaa zetu wakikaa kwenye ile michango yao, basi alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mzuri kwa majirani wake, alikuwa sijui hivi. Kuna siku kafa mmoja kafiri katika ile michango ile, huwa walewa wale jamaa. Basi yule bwana akasimama mmoja pale mbele mtaani kule, asema marehemu alikuwa mtu mzuri, kumbe alikuwa mwizi, na mwenzake yuko pale, mmoja mwizi, alikuwa mwenzake mwizi, wako pamoja, yule ankufa. Sasa yule mwenzake ameelewa, hajielewi. Yule jamaa asema marehemu alikuwa mtu mzuri, jamaa asema kwenda huko alikuwa mwizi mimi na yeye, akapiga kelele mbele za watu, sote tulikuwa waizi. Afu aje kusema mwema, mwema wapi bwana? Sasa watu wamuondoa, wewe nyamaza, nini nitasema ukweli, mrongo yule, mbele za levi. Sasa nyinyi mtakuja kuaibishwa hivyo nyinyi. Ati imamu asimama pale, basi ndugu yetu alikuwa akiamiliana watu vizuri. Amiliana watu vizuri aswali. Wacha urongo wewe imamu bwana, wewe mrongo. Huyu alikuwa haswali, wewe ulikuwa useme huyu bwana alikuwa haswali, msimswalie, ondokeni hapa. Na wafukuta wote Waislamu pale ondoke. Ambaye atakumswalia mswalie yeye bwana, lakini huyu alikuwa haswali, huyu twamjua sisi, na tukimwambia aswali mshindani. Kwa hiyo Waislamu atuondokeni. Wafikiria kuna mwingine ataswali? Wallahi mwingine akiambiwa nenda kaswali ataswali. Lakini watu wafanye mchezo na hii dini. Wallahi watu wafanye mchezo. Na wote walioleta mchezo huu wa kuchezea chezea dini makhurafi hao. Wakaifanya dini ni kama kitu cha mchezo mchezo tu. Mtu aulizwa swali kwenye redio, kulikuwa na kipindi uliza ujibiwe. Cheto uliza ujibiwe. Mmesikia na masikio yangu. Mwanamke auliza, mume wangu haswali, nifanyeje? Shekhe atoe nasaha. Namsikia mimi miaka kuna. Kuna wanawake wengine wanataabu, basi akianza kuswali swali ana lazima hapo hapo mume wake naye aanze kuswali. Fanyeni subra, mwache tu, ataswali tu. Yani achukulia kama kitu cha kawaida, ni mtu aswali aswali. Basi wewe una yani kama yule mwanamke una hamasa, mwache tu pole pole. Jambo la swala. Sasa kwa majawabu kama haya ndio watu wakawa waona ni jambo la kawaida. Mtu asiyeswali ambaye haina neno, fanya fanya bidii. Na ndio maana tukapata baadhi ya watu, twende tukaswali, oh niombee na mimi bwana. Nenda bwana, siko fresh. Yeye hayuko fresh. Mwanamume mzima hayuko fresh. Unaona kuna salama hapo. Na waambieni kweli, wallahi mimi nimeshangazwa hili jambo liko Mombasa. Sijui miji mingine, lakini mimi nazungumzia Mombasa, ndio nasikia mara ya kwanza wanaume hawako fresh. Mimi najua wanawake ndio hawako fresh kwenye mwezi siku fulani hawako fresh. Lakini mwanamume mzima hayuko fresh. Ana nini huyo hayuko fresh? Haya, afu mseme matukano. Mseme wenyewe mko fresh. Sasa sijui watu pasiri ambao sisi hatuijui, wajua mwenyewe. Wallahu almusta'an. Kwa watu wasifanye mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akifanya kosa kama hili, hata kumswalia mswalie, na huyu Muislamu, lakini iwe funzo kwa watu wengine, mtu asifanye jambo kama hili. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.